Papa kuwaruhusu mashoga kuwa mapadri. Bana, mambo vipi? Mimi hapa ni Steve Zelio, nimekuja mbele yako basi kuja kueleza nini ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala ambalo Papa Francis amelipitisha huko Vatican, ikiwa ni moja kati ya sheria ambayo imepitishwa kuanzia mwaka 2025. Sheria hii inawaruhusu basi mashoga kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakahudumu katika altare. Yani ni watu ambao wanaweza wakahudumia altare ya Mwenyezi Mungu. Hii ni moja kati ya sheria ambayo Wakristo wengi zaidi duniani basi wameweza kuchukizwa na jambo hili na kuonyesha basi kuto kupendezwa na kile ambacho Papa ameweza kukipitisha kwa mwaka huu 2025. Yani kitu ambacho kinawapinga tu au mashoga ni kwamba tu wasijiingize katika swala zima basi la mapenzi. Yani shoga asiwe anafanya mapenzi na mwanamke wa aina yoyote, yani not engage yourself in sexual intercourse. Nikajaribu kufuatilia pia nini ambacho kinamaanisha celibate, maana yake nini? Celibate wanasema kwamba ni aina ya mwanaume unakuwa katika hali ya useja, yani mwanaume unakuwa hauna girlfriend, yani wewe unakuwa ni mwanaume ambaye haujihusishi na mwanamke wa aina yoyote yule. Sasa hii sheria ndio kipengele ambacho kimewabana tu wa mashoga, kitu ambacho mashoga ni kweli hawajihusishi na mapenzi ya kwa wanawake, ila wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo watu wengi zaidi wamesema kwamba inawezekana kwamba sasa hivi tukajenga kanisa ambalo lina wa include watu ambao ni mashoga wengi sana, na itapelekea miaka ya mbele basi watu wengi kujihusisha na jambo zima basi la ushoga. Yani dunia nzima tunapoelekea ni hali mbaya zaidi, hususan katika kipindi ambacho watu na majanga mengi yamezidi kutokea. Basi je, wewe una lipi la kusema kuhusiana na hichi ambacho Papa amesema? Dondosha katika comment hapo tuambie, je, Papa alichokifanya ni kitu kizuri au alichokifanya ni kitu kibaya? Kwa sababu watu wengi wamelikana jambo hili na kusema kwamba yawezekana kwamba jambo hili lilikuwa ni moja kati ya njia ya kumkaribisha shetani katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Basi mimi nafikiri kwamba mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii hapa ni Harmonize News, nimeamua kusogezea yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.